Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Dakika 21 baada ya saa 1 asubuhi, msikilizaji, moja kwa moja tunakwenda kwenye mjadala wa Jambo Kenya, ambapo kwenye studio zetu za Radio Citizen leo hii tumejaliwa kuwa naye former chairman Kenya Sugar Board ambaye ni Mr. Saulo Busolo. Karibu sana Bwana Busolo.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Kulima.
Wakulima kumradhi, wakulima wa miwa nchini wanalalamika jamani, msaidizi wao, mkombozi wao atakuwa ni nani?
Yes.
Ateya anauliza, munatakanga nini? Tuanzie hapo.
Tuanzie kujibu.
Hawa viongozi wa West, yani sababu tumeongea miwa, tumeongea, tumeongea. Kabla niwaambie nikuulize vile tatumia hiki kitu tunatengewa kwenye bajeti. Shida ni nini?
Jibu langu, mkombozi wa mkulima wa miwa atakuwa mkulima wa miwa mwenyewe.
Kivipi?
Kivipi? Sababu kwenye harakati za kutafuta uwezo wa kujiamulia mambo yako ili usiwe mtumwa, mtu wa kwanza kupigania hiyo haki ni wewe mwenyewe, alafu ndio uombe usaidizi. Na si ni kusema hivi, si ati wakulima hawajakuwa kwenye harakati za kujikomboa, kujiwezesha, kujiamulia mambo yao wenyewe. Wamekuwa wanafanya hivyo kila wakati. Shida iliyopo ni kwamba mali yao inaporwa, mali yao inaibwa, sababu mkulima ameendelea kulima, amepeleka miwa yake kwa factory, analipwa mara moja kwa tuseme kwa mwaka miwili, sababu miwa inachukua kama miezi 15, miezi 18. Mara mingi ikiwa tayari, factory haiko tayari kuchukua miwa yake. Tofauti na factory ambayo kila wakati, kila siku inauza sukari. Mfanya biashara anainunua hiyo sukari kila siku, anauza, anapata faida. Mkulima ndio sasa hapa anahasibiwa. Yeye ndio hapati haki yake vizuri. Na ndio tunasema sisi kama watetezi wa wakulima kwamba mwishowe mkombozi wa mkulima ni mkulima mwenyewe. Sababu mwenye kiwanda factory yeye anapata ya kwake kila siku. Mwenye sukari mfanyabiashara anapata za kwake. Saa zingine shida inatokea wakati kuna mambo ya utaratibu wa ukuzaji wa sukari Kenya hii. Unajua kuna viwanda vya serikali, kuna viwanda binafsi. Shida mpaka tutofautishe hapa. Shida mingi iko kwenye viwanda vya serikali. Sababu hii viwanda vya serikali vinasimamiwa na hasa boards ambazo zinachaguliwa na serikali. Na wakulima waseme nini, serikali inaonekana kama huwa haijali. Sasa mwishowe sisi lawama huwa tunaweka kwenye mikono ya serikali. Sababu serikali iko na jukumu ya kutetea watu wake. Lakini kwenye sekta ya miwa naona utetezi unapungua. Lakini unapopungua hatusemi tu serikali sasa ndio shida. Sababu kwenye utetezi hapa si kuna siasa, na siasa wananchi wanachagua wanasiasa wao wa kuwatetea. Sasa wanasiasa wetu pia wanachangia hapo. Na tunaposema wanasiasa pia wanachangia kutotetea, mpaka nasi tujilaumu.
Kama wakulima hawa wanasiasa.
Sababu sisi ndio tunawachagua. Ndio sasa mwisho mimi nasema mkombozi lazima ukombozi uanzie kwa mkulima mwenyewe.
Yaani mkulima ajiulize, napomchagua mbunge kama ataweza kunitetea nipate afueni.
Yes. Kabisa. That is the issue.
Kidogo tu niulize, umesema swala hili lina siasa ndani.
Yes.
Na kuna Wakenya saizi wanajiuliza. Na unajua nilikuwa nakuuliza swali moja.
Yes.
Mimi ikiwa nimepanda mti wa avocado na hautoi avocado zozote, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, naweka mbolea, napalilia, nalima.
Yes. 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 Yes.
Nadhani ni kukata huo mti, pengine nijaribu nipande paipai, sio?
Mm. Mm. Yes.
Na tumeona rais Western, deputy Western.
Yes. Yes.
Tumeona yani pesa, na sijui kama huwa ni pesa tu za tunatangaziwa ama ni kweli.
Yes.
Tumeweka pesa kulipa madeni, tumeweka pesa, yani haya madeni hayaishi.
Shida ndio nimekuambia ndugu yangu ni uporaji wa mali ya mkulima. Nikupe mfano. Labda hata bila kutaja majina.
Yes.
Kiwanda A. Hii kiwanda A kina wakulima B. Wakulima wameweka miwa. Wamelima miwa wakapeleka.
Yes.
Ikawa harvested ikapelekwa kiwanda. Kiwanda kikasaka sukari, kikauza sukari. Alafu hakilipi mkulima. Mwishowe mkulima anapopiga kelele, serikali inakuja mara mingi kumuokoa.
Yeah.
Na huyu aliyepora ile mali ya mkulima, aliyeuza ile sukari, akapora hiyo pesa, anaachwa bure. Na vile nimesema, hii shida huwa inatokea hasa kwenye viwanda vya serikali. Kuna viwanda vya serikali kama Nzoia, kama Muhoroni, kama Chemelil, kama Sony. Hii viwanda, hawa wasimamizi ndio wametuletea shida zaidi. Hizi za private huone wakulima wakilia sana, wako na shida, kuna shida fulani huko ndio kweli.
Aha.
Lakini tunaweza kutofautisha hizo shida na hizo shida ambazo watu wanakaa na pesa ya huyu mkulima. Sasa saa zingine unajiuliza watu wakisema wanapigana dhidi ya nini, ya uporaji wa mali ya umma Kenya hii. Kwenye sekta ya sukari hatujawahi kuona MD ambaye amepora pesa ya wakulima akiwekwa ndani. Hatujawahi kuona hizo boards ambazo zinasimamia hiyo sekta upande wa government mills wajibika kwenye hii mambo ya uporaji wa pesa kwenye vile viwanda. Sasa hiyo ndio shida.
Kwa hivyo unasema kwamba kwenye viwanda kuna aina mbili.
Sasa yes. Yes.
Nataka nielewe, ndio tunaweza kuwa tunapiga kelele tu, kumbe kuna upande ambapo tunaweza tukaenda.
Yes. Yes.
Manake kama private, viwanda vile private viko sawa, vinaendelea, vinalipa.
Yes. Yes. Sawa.
Sasa inamaanisha wakulima wote tuende kwa private, tuachane na ya serikali ama?
Kabisa. Hiyo ndio siasa yetu. Sisi tunafikiria serikali jitokeze, hakuna haja ya serikali kufanya biashara. Sababu viwanja vya nini, vile viwanda vya private vimeonyesha kweli vinaweza hii kazi. Na sisi tunaona mkulima mwenyewe akihusishwa na mwekezaji waamue mambo yao, hiyo biashara inaweza kuwezekana vizuri
Au mkulima amue kama ataenda private ama atabaki kwa hii ya serikali.
kabisa. Kwenye lugha yetu huwa tunasema soko huru. Na unaona viwanda vya serikali vinataka kufanya wakulima wawe watumwa. Ati wewe ukiwa Nzoia hakuna pahali kupeleka miwa yako, na Nzoia iko karibu na West Kenya, iko karibu na Butali. Na kama kibei West Kenya inakupa bei mzuri, si uamue upeleke huko. Ama kama ni Nzoia inakupa bei mzuri, si uamue upeleke huko. Lakini viwanda vya serikali vimefanya mkulima kuwa mtumwa.
Kivipi? Kwani mimi utanilazimisha kupeleka miwa yangu? Mimi nimepanda miwa kwa mfano, nimetumia gharama yangu, nimesimamia kilimo, utanilazimisha kupeleka kiwanda fulani?
Yes. Yeah. Kuna hata neno huwa wanatumia wanasema poaching. Na mimi huwa nawaambia poaching, unajua Kenya hii iko na mambo ya wildlife, wanyama wa msituni. Sasa huwa wanasema ati hiyo miwa imekuwa poached na hivi viwanda vya kibinafsi. Lakini ukweli wa mambo huwa ni mkulima kutafuta soko yake ya kujipatia faida yake, sababu ukulima ni biashara. Anafanya biashara ili ajinufaishe, alinde familia yake. Na kama wewe unamlazimisha kwamba asipeleke miwa yake kwenye kile kiwanda kinampa ile faida, hapo si unamfanya kuwa mtumwa. Na ndio serikali pia huwa tunasema pia inataka kufanya wakulima kuwa watumwa kama inaunga huu msimamo wa zoning. Sisi tunapinga mambo ya zoning kwenye sugar sector. Wacha mkulima auze miwa yake kwenye kile kiwanda ambacho kitampa faida, vile mwenye kiwanda wa sukari anauza sukari yeyote. Licha nini, kuna haja gani sukari hata kutoka ya nje ya Uganda ifike Bungoma, ifike Nairobi, na hutaki mkulima wa miwa auze miwa yake kwenye kiwanda ambacho anataka?
Aha. Kiko karibu.
Hiyo ni kusema mkulima ni mtumwa, na sisi ndio tunapingana na hii maneno ya utumwa.
Ukisema sisi ni nani?
Wakulima.
Wakulima.
Unajua mimi mtetezi wa wakulima, na mimi niko ni kama eka 30 ya miwa.
Wewe unalima sukari? Ah, okay.
Yes.
Kwa hivyo wewe unaongoza kwa mfano.
Kabisa.
Majaga, unajua kuna watu wanaweza kuwa wanalima miwa tu kwa mdomo.
Miaka hii yote nimekuwa mkulima wa Nzoia.
Kweli?
Hiyo nikwambie kwa mfano, miaka hii yote kuanzia 1992 there nilipojiandikisha kuwa mkulima wa miwa. Nimekuwa nauza miwa yangu ya kwa Nzoia. Juzi mwaka wa 2017 nikauzia Nzoia miwa. Bila President Uhuru kuniokoa juzi na ile pesa ambayo aliagiza kwamba itolewe kwa serikali nilipwe. Baada ya miezi 8 ndio nikalipwa. Juzi nimekuwa na miwa tayari. Nikaamua Nzoia hawalipi. Na nimekaa na pesa, Nzoia imekaa na pesa yangu miezi 7 8. Juzi nimeuzia West Kenya. Sababu niamua aidha nipeleke Nzoia nikae na ikae ama niuzie West Kenya wanilipe kwa Wiki moja tayari washaniletea ujumbe kwa simu, pesa iko kwa benki, niko sawa sasa.
Miezi nyingine 8. Kwa hiyo uko sawa? Akaniuliza, Bwana Busolo, okay, mmetengewa 2.7 billion kumalizia hilo deni, sio? Alafu mkishalipa deni alafu
Tushalipa
kuna dalili kwamba tutasonga mbele.
tutasonga mbele. Sisi wakulima tunajua faida yake, tunataka kusonga mbele, ndio tunapikana kila siku na wale ambao wana waharibifu kwenye sekta, ndio tunapikana nao vita. Sasa kusonga mbele ama going forward, sisi wakulima ambao tunapenda ukulima wa miwa, ambao tunafikiria kuna faida hapo, tutasonga mbele na tutaendelea kupigana na wale wezi, tutaendelea kupigana na wale wanasiasa ambao hawatetee wakulima wa miwa. Tutaendelea kuteta kwamba serikali ijitokeze kwa hii sekta. Tutaendelea kulilia DCI pia waingie kwenye sekta ya miwa vile wameingia kwenye sekta ya madamu na vitu kama hivyo. Tutaendelea kupika nduru kwamba omwami wa Bukala pia aingilie, atafute hao wezi kwenye sekta hii miwa, sababu tunajua kuna faida.
EACC.
Wale wote ambao wameiharibu wako wanajulikana, hawajakufa, wako tu wanatembea umuhumu.